Hi guys, sijui aje ni hivi, nimeamua niwe na post tips mbalimbali, yani vitu mbalimbali ambavyo nitakuwa na video fupi fupi ambazo nitakuwa naelekeza jinsi ya vifaa, si jinsi ya kupaka, vifaa mbalimbali ambavyo mtu unatakiwa uwe navyo kwa simple makeup tu ya nyumbani hivyo. So leo nitaanza na wanja. Kama unataka kujifunza jinsi ya kupaka wanja, ni vitu gani inabidi uwe navyo, na si tu kwamba nitaelekeza tu vifaa vya wanja. Kadri siku zinavyozidi kwenda, kadri Mungu atakavyonibariki, muda nitakao kuwa nao, nitakuwa na posti maybe eyeshadows, zipi nzuri, aina zake hivyo. Kwa leo tutaanza na wanja. Siku nyingine kadri siku zinavyozidi kwenda, tutaona tutajifunza pia kitu gani. So upande wa wanja nitaanza kuelekeza kama kuna aina ngapi za wanja, rangi zake, hivyo vitu mbalimbali mpaka unakamilisha wanja. So nitaanza kwanza na nini hizi wanja. Kuna wanja tofauti tofauti, kwamba ukienda kwenye maduka utakutana na hizi wanja tofauti tofauti, zinatofautiana. Kuna hizi pencil hizi za kalamu ambazo wengi tumezifanyaje, tumezizoea. Kuna hizi pencil kabisa zina rangi tofauti tofauti, yaani siku hizi kuna rangi nyingi sana za wanja, hata ukihitaji kupaka wanja wa pinki hivyo. Kwa hapa mimi nina brown na nina nyeusi hivyo. Huu ni brown na huu ni mweusi. Kuna hizi pencil hizi hapa kama mnavyoziona, nimesema kuna weusi na brown. Ni wewe utachagua upi unakufaa. Kadri siku unavyozidi kujifunza, jinsi unavyozidi kuapply, utajua mwenyewe rangi gani inakufaa. Si vizuri sana kupaka wanja mweusi tena kama ni beginner ndio unaanza kujifunza. Kama unahisi brown haikukai vizuri, tafuta dark brown, zipo zitakupendeza zaidi. Kama huu unavyoona ni dark brown, iko mwingine ambao haung'ai sana kama huu. Then kuna hizi za kusqueeze kwamba unasukuma hizi, ni wamesimplify kwamba si lazima kwamba unapokuwa labda unasafiri uanze kusafiri na nyembe, vichongeo. So unaweza ukanunua hizi ambazo ni za kusukuma tu, kwamba unahitaji kuchonga, na zenyewe ziko tofauti tofauti. Hizi unavyoziona, unaona zinatofautiana huku nyuma. Hizi kuna huu umeona kabisa huku nyuma huko tofauti, huu ni brown afu huu ni mweusi. So nilipokuwa nasema utofauti wa brown hizi, ukiona hii ni rangi gani? Hii ni nyeusi. Ukiangalia hii brown ni tofauti kabisa na brown hii hapa, lakini inakuja pia kutofautiana na hii hapa brown. Kwa zote ni brown, lakini zinafanyeje? Zinatofautiana. Kwa wewe mwenyewe utaangalia ni upi unakupendeza, upi ni rahisi kwako wewe mwenyewe kuutumia. Zote hizi utapata kwa shilingi 500 500 tu madukani, si bei kubwa. Kwa ni wewe mwenyewe unataka kuanza, unaweza kujitolea tu 2000 ukapata wanja zako 4 brown tofauti tofauti, ukajifunza ni upi unakufaa zaidi. So upande wa wanja tumemaliza, lakini uwezi ukaapply no. Kuna hizi nyingine hizi ni wanja tulizifahamu kwa majina ya wanja wa Lulu, lakini gel eyeliner zinatofautiana pia. Hizi utapata kwa shilingi 8,000, ziliingia kwa 15,000, zimeshuka bei. So hizi zinatofauti, kuna huku chini ni gel kama mnavyoona, huku juu ni matte. So unashauriwa kwamba unaponunua hizi, ukinunua kama utanunua hizi, Basi hakikisha hau apply hii gel peke yake. Kama uta apply gel, hakikisha u apply gel peke yake, kwamba ukimaliza ku apply gel pitisha na hii matte kidogo, kwa sababu hii gel ina tabia ya kung'aa sana. Hivyo kwa kama utanunua this kind, hakikisha huachi gel ina hang hang, unapitisha kitu kingine kidogo kwa juu. Kuna hii pia, ukitoa hii hapa inayokuja na pande mbili, matte na gel. Hii hapa inakuja na gel peke yake, mbili, lakini ziko mbili, kuna brown na black. Kwa hiyo wewe mwenyewe utaangalia ni ipi inakufaa na kukupendeza. Kwa ni vyema ukawa nazo zote, yani I mean kwamba ukawa na hizi gel eyeliner lakini ukawa na hizi pencil. Wewe mwenyewe utaangalia ni kipi kinafaa nini kinakupendeza. Na hizi ni simple pia kwa sababu hizi zinakuja na brush, utatumia brush kwa apply. Hizi ni za kusqueeze, kwa hiyo utasukuma tu, hakuna haja ya kutembea na hivyo vichongeo au nyembe. Lakini huwezi ukapata wanja wa Lulu kama hauna concealer. Kuna aina nyingi za concealer, mimi nilizo nazo ni hii hapa, then nina hii concealer palette. Lakini kama ndio unaanza kujifunza, sishauri utumie this one kind, yani usitumie aina hizi za concealer. Hizi zinakuwa na rangi tofauti tofauti, kuna ya mweusi, kuna mweupe, kuna medium, kuna hivyo tofauti tofauti. Kwa kuwa ndo unaanza kujifunza, ukinunua hii ukakosea, maybe mweusi ukanunua ya mweupe, itakusumbua kwenye kufanya nini, ku apply, I mean ku blend. So ushauri, kama unaenda kununua concealer au vifaa vingi vya makeup then unataka kununua hii hapa, hakikisha unaenda na mtu ambaye tayari ana uzoefu nazo, kusema kwamba akichagua atachagua one shade lighter kukuzidi au atachagua rangi yako kabisa. Nitashauri kama unaanza upate palette kama hii hapa. Ukipata palette kama hii inakupa nafasi kubwa ya kuchagua rangi ambazo wewe mwenyewe unazitaka. Inakuja na kibrush kama hiki hapa, lakini pia zinakuwa ni rangi nyingi nyingi. Kuna ya mtu mweusi sana, kuna mweusi kidogo, kuna wa medium, kuna weupe sana hivyo. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi wewe kuchagua ni rangi gani itakufaa. Unaweza ukapaka leo hii ukakosea, kesho ukawa na nafasi kubwa ya kuchagua nyingine, uka correct mistakes ambazo umezifanya jana yake. Kwa nashauri upate palette ya concealer, lakini si hizi moja moja. Labda kama utanunua moja moja ununue nyingi, kusema kwamba utakuwa na nafasi ya kujua ni ipi inakufaa na ipi haikufai. Kwa wanja hapo unakuwa mwenyewe umemaliza hivyo. Kwa wanja tunakuwa tumemaliza. Vifaa ndio hivyo, ni wanja na concealer, let's say na brush. Hii brush kwa ajili ya kuchana nyusi zako ili uweze kupata mstari wa chini, nyusi zako zimejipangaje na juu. Lakini si lazima uwe na hizi, kuna spool zake ni original kabisa kwa ajili ya nyusi. Lakini kama hauna brush, hauna zile spool, unaweza ukatumia kitana. Kitana jamani, sijui jelo, sijui buku, kila mtu anavyo manyumbani mara nyingi. Kwa kwenye wanja unakuwa umemaliza, unaweza ukapata wanja wako simple ukatoka umependeza hivyo. Lakini sasa kama unataka kuadi manjonjo kwenye jicho utatumia mascara, ziko za aina nyingi, si lazima uwe nayo hii, ziko nyingine nzuri, brand nzuri nzuri kabisa. Ukitaka pia, si kila mtu anapenda kuapply kope. Kwa upendi kope, apply mascara utapendeza. Unapenda kope, ziko hizi, ziko za size tofauti tofauti, kwa sababu inakuwa tu ni simple makeup. Tafuta kope zako fupi, utapendeza. Kuna gundi za kope kama hivi, nunua gundi yako, apply kope yako basi. So kwenye kipengele hiki cha eyeshadow unaweza kujipatia palette ndogo tu ya eyeshadow, kwa sababu inakuwa ni simple makeup, unatoka tu nje na rangi moja tu itakufaa. Kwa jitafutie ka eyeshadow palette yako hivyo, concealer tayari utakuwa nayo. Tafuta simple brushes, zipo shilingi 5,000 na hizi kipakti itakusaidia. Kwa upande wa macho kuna primer pia za kwa ajili ya eyeshadow primer, hapa sina. Kama huna pia unaweza kutumia hizi concealers kama eyeshadow base ya kwako hivyo.
Kwa kweli nimeelekeza, nimejitahidi kuelekeza vifaa vyote kwa jicho na nini na wanja kwa ujumla. Lakini pia hizi gel eyeliner ni multi-purpose. Si lazima utumie tu kuchorea wanja, unaweza ukatumia kuchora winged eyeliner, unaweza ukatumia kufanyeje, kuchora mstari huko kwenye tear dots, unaweza kuchora kama lip, ai kutumia kama lip eyeliner mdomoni. Kwa ukiwa na nyeusi na brown itakusaidia zaidi. Brown unaweza ukatumia kwenye nini, kuchorea nyusi, lakini ni nyeusi ukatumia kwa matumizi hayo mengine. Asanteni sana wapendwa, I hope nimemsaidia mtu. Hujui jinsi ya kuchora wanja, video ziko YouTube tayari, nenda kaangalie hivyo. Thanks for watching.